Shughuli za kawaida zililemazwa hii leo mjini Kakamega baada ya wakazi wanaofanya kazi za sekta ya jua kali na rejareja katika barabara ya Canon Awori kufanya maandamano kumtaka gavana Wycliffe Oparanya kusitisha ubomoaji wa vibanda vyao. Seneta wa Kakamega Cleophas Malala aliwaongoza wafanyabiashara hao kwenye maandamano yaliyopelekea msafara wa gavana Oparanya kuchachawizwa. Zakias Mwasame ana mengi zaidi.
Vuta ni kuvute ya takriban saa 2 ilishuhudiwa mjini Kakamega baina ya waandamanaji na askari wa kaunti wakati wakilalamikia kile walichokiita hujuma kutokana na bomoa bomoa ya vibanda vyao wakidai hawakupewa notisi. Seneta wa Kakamega Cleophas Malala aliyekuwa miongoni mwa waandamanaji aliongoza kutoka mstari wa mbele hadi kwenye lango kuu la afisi za gavana Oparanya.
Yenye naongoza wamelala nje, watoto wote chakula yao yote ilibomolewa jana usiku.
Kama wewe ni mwanaume, jaribu kuja ubomoe zile manyumba za jua kali. Leo utabomoa Malala kwanza ndio ufikie zile manyumba za jua kali. Anajua kwamba kazi yetu itakuwa kupiga kelele tu hivi na yeye anaendelea kubomoa. Leo tunataka mimi mwenyewe mjue kwamba ninawakilisha. Tutembee na yeye, ako kwa ofisi sasa hivi. Tuingie kwa hiyo ofisi nimkataze kwamba hatutaruhusu abomoe kiwanda chochote hapa town.
Kama hamtabadilisha hiyo mwenendo yenu, my friend, mtaondoka. We shall now go talk to the OCPD, kumwambia OCPD kwa sababu watu wa county hawa maaskari wamekuwa ni cartel. Wewe OCPD tupangie vile tutatembea town. Na watu wa county government, watu wa Kanjo, tutawafurusha.
Purukushani hata hivyo ilitulia pale ilidaiwa kwamba Rais Uhuru Kenyatta alikuwa amempigia simu Seneta Malala na kumrai kusitisha maandamano ili kuruhusu waziri wa afya Mutahi Kagwe kuhutubia taifa kuhusu virusi vya COVID-19.
So ameni request kwamba kwa sababu nchi yote inatazama, tafadhali tusiharibu function ya national government.
Vijana hawa hata hivyo wameapa kuendeleza maandamano hayo hadi wakati kilio chao kitasikika na serikali ya kaunti. Zakis Masame, NTV, Kakamega.